Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo tunaelekea moja kwa moja huko kaunti ya Meru, ambapo tunaanza na taarifa kwamba sasa Lindah Kiome Kitonga ndiye sasa naibu wa gavana kaunti ya Meru. Kulingana na taarifa za kuaminika ni kwamba gavana mteule wa Meru, namzungumzia Mheshimiwa Isaac Mutuma, ameweza kumteua Lindah Kiome kuwa naibu wa gavana, ambapo taarifa hizo zimeweza kujiri hii leo, na ambapo tunajua vizuri kwamba Lindah Kiome alikuwa akifanya kazi katika serikali mbalimbali hapa nchini Kenya, na sasa imebainika wazi kwamba Lindah Kiome ameweza kuteuliwa kuwa naibu wa gavana katika kaunti ya Meru. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa wachambuzi wengi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba Lindah Kiome hata mwaka 2022 alikuwa mgombea mwenza wa Mithika Linturi. Huenda jambo hilo liweza kuchangia pakubwa kwa mheshimiwa yule ambaye ni Isaac Mutuma kuweza kumteua Lindah Kiome kuwa naibu gavana kaunti ya Meru. Kama wewe ni mkazi wa Meru, msikilizaji na mtazamaji, maoni yako ni yapi kuhusiana na uamuzi huu ambao umeweza kuchukuliwa na Isaac Mutuma? Je, amefanya vizuri? Ikumbuke kwamba Isaac Mutuma aliweza kuchukua nafasi ya gavana Kawira Mwangaza aliyeng'olewa mamlakani baada ya mahakama kuweza kutupilia mbali kesi yake ya kuweza kufanya nini, kuokolewa pale, na ambapo mahakama iliweza kuunga mkono uamuzi uliotolewa na seneti pale. Na sasa ni rasmi kwamba siku chache tu baada ya Mheshimiwa Isaac Mutuma kuweza kuapishwa, imeweza kumteua Lindah Kiome kuwa naibu governor. Nipatie maoni yako na tafadhali kama hujaweza kusubscribe, naomba tuweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254. Kumbuka kwamba Lindah Kiome alikuwa running mate wa Mithika Linturi pale, kwa hivyo wengi wa wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba huenda wanajipanga kisiasa pale, lakini nipatie maoni yako. Je, watafanya kazi ama unafikiria kwamba huenda mambo yakawa magumu tena?